Bwana leo Peter Msigwa ameamkia katika ukurasa zake zile za mitandao ya kijamii. Sasa mimi napita katika ukurasa wake ule wa X ambao zamani ni Twitter. Ameandika jumbe nyingi nyingi hapa, naomba nikusomee jumbe chache tu ambazo ameandika siku ya leo. Wa kwanza anasema hivi: no reform no election, si kukataa uchaguzi. Anasema hapa ndipo maana ya no reform no election inapaswa kueleweka vizuri. Kauli hii si kukataa demokrasia, si kuogopa ushindani, si kutafuta madaraka mezani, wala si kutaka nchi isitawalike. Ni kukataa uchaguzi kupunguzwa kuwa ibada ya kupiga kura wakati mamlaka ya uchaguzi yameondolewa kwa wananchi. Tunaposema no reform no election, hatusemi hatutaki uchaguzi, tunasema tunataka uchaguzi unaostahili kuitwa uchaguzi. Tunataka ushindi, si maagizo ya ushindani. Tunataka tume huru, si taasisi inayobeba jina la uhuru bila uhuru wa kweli. Tunataka vyombo vya usalama vilinde haki za washindani wote, si kulinda maslahi ya chama kimoja. Tunataka matokeo yawe maamuzi ya wananchi, si tangazo lisiloweza kuhojiwa. Kwa hiyo kauli hii ni madai ya kurejesha uchaguzi kwa amani. Huu ujumbe wake wa kwanza ameandika katika ukurasa wake wa X. Ujumbe wa pili anasema hili si pambano la chama kimoja. Haki ya kuchagua viongozi si mali ya Chadema, CCM wala chama kingine, ni mali ya wananchi. Kwa hiyo mapambano ya mageuzi hayapaswi kufungwa ndani ya mipaka ya chama. Mwananchi hahitaji kuwa mwanachama wa upinzani ili kudai tume huru, hahitaji kuichukia CCM ili kutaka matokeo ya urais yapingwe mahakamani. Hahitaji kuwa mwanasiasa ili kudai polisi wasitumike kuzuia mikutano ya siasa. Hili ni pambano kati ya mamlaka yasiyowajibika na haki ya wananchi kuamua. Ni pambano la kufanya taifa kuwa kubwa kuliko chama, katiba kuwa kubwa kuliko rais, bunge kuwa kubwa kuliko spika, na mahakama kuwa kubwa kuliko jaji yoyote. Huo ni ujumbe wake wa pili. Lakini tutakwenda katika ujumbe wake wa tatu. Ameandika, anasema tunakataa maagizo ili kuhalalisha uchaguzi wa uongo. Anasema hatukatai uchaguzi kwa sababu tunaogopa kupoteza. Tunakataa mfumo unaoamua mshindi kabla wananchi hawajapiga kura. Hatukatai sanduku la kura, tunakataa sanduku kuwekwa ndani ya mfumo unaodhibiti wagombea, wasimamizi, polisi, habari, hesabu na haki ya kupinga matokeo. Hatukatai amani, tunakataa amani inayotafsiriwa kuwa ukimya wa waliodhulumiwa. Amani ya kweli haijengwi kwa kuwanyamazisha wananchi, inajengwa kwa kuwapa haki, sauti na imani kwamba wanaweza kubadilisha serikali bila damu kumwagika. Kwa mazingira haya, kushiriki uchaguzi bila mageuzi ya msingi ni kuhatarisha kuhalalisha mfumo wa chama dola unaotumia uchaguzi kama pazia la kuficha ukandamizaji. Ni kupuuza mfumo wa sura ya demokrasia wakati moyo wake umejengwa juu ya mamlaka yasiyogawanywa, taasisi zisizo huru na ushindani usio sawa. Na ndio maana tunasema bila tume huru hakuna uchaguzi wa kweli, bila uhuru wa kufanya siasa hakuna ushindani, bila vyombo vya dola visivyo na upande hakuna usawa, bila haki ya kupinga matokeo hakuna uwajibikaji, bila katiba inayogawa mamlaka hakuna demokrasia yenye mizizi. Kwa hiyo no reform no election si tishio dhidi ya Tanzania, ni tahadhari ya kuokoa Tanzania. Si kukataa demokrasia, ni kukataa demokrasia ya kuigiza. Si kukataa uchaguzi, ni kupigania uchaguzi wa kweli. Si kutafuta kupewa madaraka, ni kudai wananchi warudishiwe mamlaka yao. Bila mageuzi, uchaguzi hauwezi daraja la kuhamasisha mamlaka kwa amani, kuwa pazia la kificho uporaji wa mamlaka.
Na taifa linalonyang'anya wananchi uwezo wa kubadilisha viongozi kwa kura linajenga mazingira ya wananchi kutafuta mabadiliko nje ya sanduku la kura. Ndio maana tunasimama na kusema kwa sauti moja, no reform no election. Bila mageuzi hakuna uchaguzi. Hii ni kauli endelevu mpaka mabadiliko yafanyike. Haya, Peter Msigwa huyu bana leo amechafuka kwelikweli, lakini pia bado katika ukurasa wake huo huo ameandika tena ujumbe mwingine, anasema mageuzi yanayodaiwa si hisani. Anasema mageuzi tunayoyataka si zawadi ambayo serikali inaweza kuwapa wapinzani ikijisikia, ni haki ya wananchi wote. Tunadai tume ya uchaguzi iliyo huru katika uteuzi, utendaji na fedha. Wasimamizi wa uchaguzi wasiokuwa wateule au wategemezi wa mmoja wa washindani. Matokeo ya urais yaweze kupingwa mahakamani. Uhuru wa mikutano, maandamano, kampeni na vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi na usalama vitenganishwe na maslahi ya vyama. Uwazi na matokeo kutoka kituoni hadi ngazi ya taifa. Ulinzi wa wagombea, mawakala, waangalizi na wapiga kura. Kutenganishwa kwa rasilimali za serikali na shughuli za chama tawala. Serikali za mitaa zipewe mamlaka halisi ya kusimamia kiutendaji na kifedha. Katiba mpya inagawa mamlaka na kujenga taasisi zenye uwezo wa kumwajibisha rais. Haya si madai ya kuipendelea Chadema, ni masharti yatakayomlinda kila Mtanzania na kila chama, hata CCM itakapokuwa upande wa upinzani siku moja. Haya bana, jumbe zake ni nyingi kwelikweli, leo ameandika hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.